Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa ujambazi wa mzee wa kanisa ulivyoua watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Wakati wa ibada, mimi nilikuwa naomba hadi natoa machozi. Waumini wakaniona ni mtu wa rohoni sana. Kwa hiyo nikawa nachanganya mambo. Usiku natumia silaha kutafuta pesa. Mchana nakuwa kwenye kazi nyingine. Nilifungua gereji, ndio muda mwingi nilikuwa nashinda gereji kwangu. Hata daladala zangu nne zilikuwa zinalala gereji. Huu mguu ninaotembea kwa kuchechemea, ilitokea siku moja nilikuwa nimekwenda mahali penye ghala la spea kupiga tukio. Nilipeleleza pale nikajua kuna pesa nyingi zinafungiwa kwenye draw kubwa mezani kwa mkurugenzi. Ilikuwa saa 8 usiku halafu peke yangu. Bahati mbaya wakati napenya kuingia ndani ya geti ili niibukie kwenye ghala, mlinzi mmoja aliniona kanifuata. Nilipokimbia ndipo akanifyatulia risasi umbali wa mita 30. Ilinipata kwenye kifundo cha mguu wa kushoto. Nikiwa navuja damu chapachapa, niliingia mtaroni nikajiburuza umbali wa kama mita 200 huku damu kibao zikiendelea kuchuruzika na milio ya risasi ilisikika. Ina maana mlinzi aliendelea kurusha risasi angani. Nilikwenda kupitia ndani ya karavati nikatokea upande wa pili. Tayari nilikuwa nimeumia sana, mguu ulianza kuvimba muda huo huo. Nilichokifanya, nilivua singrendi nikajifunga ili kuzuia damu. Nikakodi teksi hadi hospitali moja ya binafsi. Nilidanganya nimepata ajali ya pikipiki nikiwa nimepanda kama abiria. Na dereva alipoona mimi nimeumia amekimbia. Hata kwa mke wangu nilijitetea hivyo hivyo. Hapa naomba niongee jambo. Kama nilivyosema, nilikuwa na gari langu la kutembelea, lakini kwenye matukio sikuwahi kwenda nalo hata siku moja. Kuwa na gari kwenye tukio ni miongoni mwa mambo ambayo pia hayatakiwi. Mimi nilikwenda kwa miguu na kama ningefanikiwa ningetoka kwa miguu. Sasa habari zilianza kusikika chini kwa chini kwamba mimi mzee wa kanisa, mzee Malimbichi, ni mzee wa kazi. Ukisikia mzee wa kazi, maana yake mshika bunduki usiku au jambazi au mshika bomba. Mimi sijui nani alisambaza taarifa zangu hizi, kwani sikuwahi kushirikiana na mtu. Siku moja mtumishi wa Mungu alinipigia simu. Akaniita nifike ofisini kwake kanisani. Nilipofika akaniambia kuna habari zinavuma kwa haraka kwamba mimi ni jambazi wa kutumia silaha. Hebu niambie mzee wa kanisa, kwa nini idaiwe wewe ni jambazi? Mtumishi wa Mungu aliniuliza kwa staili kwamba hata yeye haamini. Yaani mtumishi, hata mimi sifahamu. Sijui nani ananichafua. Na nikimjua lazima nimpeleke mahakamani kwa kunichafua jina langu. Nilimjibu hivyo mtumishi wa Mungu. Akasema sawa, jitahidi. Kama ungekuwa sio mzee wa kanisa ningekutangaza kanisani na kukusimamisha ushirika wako. Basi kila nilipokaa na kuwaza nani ni chanzo cha taarifa zile, sikupata jibu. Nilipotumia akili sana niliona mtu ambaye angeweza kuwa nyuma ya taarifa zangu ni yule jamaa niliyekuwa na kodi silaha kwake. Lakini haikuniingia akilini kwamba angeweza kuhusika kwa sababu hakuwa anajua ninakoishi. Basi baada ya mtumishi wa Mungu habari zikafika kwenye ndoa yangu. Siku moja mke wangu akaniambia amepigiwa simu na mtu kuulizwa habari hizo. Akashangaa sana. Nilikanusha vikali sana. Lakini alisema aliyemwambia alisema namwamini sana. Basi mzozo kwa mke wangu ulipamba moto. Mke wangu alikazania kwamba ni kweli mimi ni jambazi. Kwa vile hata nilivyoanza kupata pesa hakuna chanzo maalumu au cha uhakika, na biashara ya mbao nilishaiacha muda mrefu.
Siku moja walikuja watu nyumbani kuniulizia, sikuwepo. Mke wangu alinipigia simu kunijulisha. Alisema katika wale watu hakuna aliyemfahamu. Sikurudi nyumbani siku hiyo. Asubuhi ya saa 11 niliporudi sikumkuta mke wangu. Aliniachia barua ndefu sana yenye ushahidi kwamba mimi ndiye niliyemvamia jirani yangu nikampora kiasi cha shilingi milioni 7. Akaniambia kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe kuondoka nyumbani kwako kwa ajili ya usalama wangu. Haiwezekani uwe mzee wa kanisa halafu uwe watu. Halafu kuna mahali nimeona kofia imetobolewa kwenye macho, masikio na puani. Nilichoka kabisa. Niliishiwa nguvu kabisa. Kuanzia siku hiyo nikajua kumbe habari zilivujia kwa jirani yangu. Inavyoonekana kamera ya CCTV ilinichukua picha wakati wa tukio. Nilichofanya nilihama kule Temeke na kuja kuishi huku Kawe kwenye nyumba niliyojenga. Na kuanzia hapo niliachana na ujambazi. Mali zangu karibu zote niliziuza, pesa nikazipeleka kwenye makazi ya watoto yatima. Nikabaki na gereji tu ambayo bado niko nayo hadi sasa. Na sijui mke wangu yuko wapi hadi sasa, kwani nyumbani kwao hakufika mwaka wa 4 umetimia. Jitihada zote za kumtafuta ziligonga mwamba. Kusema ukweli, huwa najutia sana yale maisha ya ujambazi. Kwanza yalinifanya nibadili hadi muonekano wangu. Sikuacha kuvaa kofia ya chepe. Pia nilifuga midevu na masharafa. Nilishasema nilishafanya matukio mengi sana. Kwa hiyo hata leo nikitembea na kuwa na wasiwasi, maana wahanga wengine nilikutana nao macho kwa macho, ana kwa ana. Ndiyo maana nilisema baadhi ya watu wanaojifanya wanasali sana huwa ni waovu wakubwa. Kuna nyakati mimi nilikuwa nashinda kanisani kumwomba Mungu. Halafu usiku naenda kupiga tukio ambalo nitaua mtu au nitamwaga damu yake. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.